Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Moja kwa moja tuelekea kwa nchini Ukraine ambapo taarifa zinasema kwamba Ukraine italazimika kufanya biashara ya ardhi kwa ajili ya amani. Hii ni kwa mujibu wa miongoni mwa wanachama wa Umoja wa Ulaya EU. Makubaliano halisi ya kusitisha mapigano yatahusisha baadhi ya hasara ya eneo la Kivu, Peter Pellegrini amesema. Amesema mzozo wa Ukraine hautatuliwa hadi Kivu ikubali baadhi ya hasara za eneo. Rais wa Slovakia Peter Pellegrini amesema kwamba pamoja na Waziri Mkuu Robert Fico wote wametoa wito kwa Urusi na Ukraine kuingia katika mazungumzo ya amani haraka. Akizungumza na kituo cha utangazaji cha Slovakia STVR siku ya Jumapili, Pellegrini alisema kuwa sasisho za kila siku kutoka mstari wa mbele zimesadikisha kwamba Ukraine haiwezi kutumaini kufikia malengo ya kimaeneo kurejesha Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia pamoja na Crimea. Inapokuja swala la amani, naamini kwamba tunahitaji kubaki wa kweli, aliwaambia mtandao huo. Leo hii pengine hakuna mtu mwenye akili timamu barani Ulaya anayeamini kwamba itawezekana kupata amani bila hasara ya eneo la Ukraine. Kisha rais alitoa wito kwa Ukraine kukati kwenye meza ya mazungumzo haraka. Maoni ya Pellegrini yanalingana na yale yaliyotolewa na Fico mapema wiki hii. Akizungumza na kituo cha habari cha Brazili, waziri mkuu wa Slovakia alisema kwamba ni muhimu kuwa na angalau kuwapata ukweli kidogo kwamba Urusi haitowahi kuondoka Crimea, Donetsk na Luhansk baada ya kuchukua madaraka mwaka uliopita. Fico alisitisha mara moja msaada wa kijeshi mara moja kutoka Bratislava hadi Kiev na hapa kupinga uwezekano wa Ukraine kujiunga na NATO. Pia amewashutumu wananazi wa NATO wa Kiukraini kwa kuua wakazi wa Urusi na Donbas, na amewalaani viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya kwa kurefusha mapigano na msaada wa kijeshi dhidi ya Moscow. Matokeo yake ni nini? Warusi wanapata eneo zaidi na zaidi, vikwazo havifanyi kazi na Ukraine haina nguvu tena ya kutosha kwa mazungumzo yanayowezekana, aliambia Folha de Sa huko nchini Brazil. Fico pia alitabiri kwamba kuna uwezekano kwamba Kiev itasalitiwa na uungaji mkono wake wa magharibi na ikiwezekana kupoteza theluthi moja ya maeneo yake bila hata kuweza kujiunga katika NATO. Amesema kuwa kwamba Moscow inashikilia mpango kwamba suluhu yoyote lazima ianze na Ukraine kusitisha operesheni za kijeshi na kukiri uhalisia wa kimaeneo kwamba haitopata udhibiti tena wa maeneo yake ya zamani. Kwa kuongezea, Kremlin inasisitiza kwamba malengo ya operesheni yake ya kijeshi ambayo ni pamoja na kutoegemea upande wowote kwa Ukraine pamoja na uondoaji wa unazi katika nchi hiyo ya Ukraine kama mazungumzo yatafikiwa. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni kauli ya rais wa Slovakia Peter Pellegrini ambaye ameeleza hayo, ambapo akiungana na waziri mkuu Robert Fico, wote wakiangazia namna mzozo wa Ukraine unapoelekea, ambapo Ukraine italazimika kuachia maeneo yake, lakini pia kusalitiwa Ukraine pamoja na mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO. Hivyo taarifa zaidi tutaendelea kupeana kitu gani kinachoendelea.